Hata sikuelewi. Yaani sikuelewi hata moja. Ulichokizungumza sifahamu.
Habari.
Salama.
Salama vipi na ulikuwa na mumeo?
Ndio hivyo, salama kidogo.
Sasa unapata nini leo bubu anakuuliza wakati hata 40 ya mume wako hujamaliza? Wewe ni kizuka unatakiwa ukae ndani, umefuata nini hapa?
Na matatizo.
Matatizo gani ambayo anafanya utoke kabla ya 40 wakati umefiwa na mumeo?
Najua, lakini nina matatizo kidogo, ndio maana nimekuja hapa. Nimetoroka nyumbani nimekuja mara moja.
Unaona shida gani sasa?
Na shida, nataka kuna mtu nilikuwa nimemsaidia mvulana.
Basi achana nao, zungumzia kwenye kibuyu kamata hii.
Tayari.
Sasa mbona mtoto mdogo huyu wenyewe? Nafikiri na kuoa huyo.
Hata kama nioe, mimi sina shida nioe, nataka tu nimkomeshe.
Nataka umkomeshe nini? Sio vizuri kumfanyia mtoto watu mabaya. Nisikilize nikwambie kitu nakuomba. Sawa sawa. Achana naye mwanaume, hata kama ana bodi sijui hivi. Kawaida tu na sura yake.
Ah, nataka nimkomeshe kwa sababu nimemfanyia mengi lakini amekuja kunilipa mimi mabaya. Kwa hiyo nataka tu nimkomeshe akome.
Sasa kama unamkomesha utamkomoa nani? Na mwenyewe utakomoa nafsi yako. Kesho namkuta amezulika yule. Nakaa namwangalia, niliwahi toka naye. Nalia, namuonea huruma, nalia.
Hata Simuonee hata huruma.
Ndio unapata nini? Muonee huruma kwa nini sasa? Si binadamu mwenzako huyo.
Yeye alonifanyia je? Yeye mbona hajanionea mimi huruma?
Ndio kafanya esi kijana, damu inachemka.
Ah, kwani mimi damu haichemki?
Basi sikiliza, nakuomba nikupe kitu kimoja, sawa sawa. Achana naye tu, fanya kama hamna kitu kilichotokea, potezea kama alivyokufa mumeo. Mwaze mumeo amefariki, baki angalia mtoto wako atapotoka huko bodi atakuja, utamueleza nini kwamba mwanae amekufa, si ndio? Sasa fanya kitu kimoja, sawa sawa. Nakupa kitu mimi, sio leo, lakini ukuje siku nyingine, sawa sawa. Nikikupa ile kitu nakugea, unaenda unaoga tu, unatoa bodi yako. Ukishatoka 40 natokea mwanaume na hela zake naoa kabisa wewe. Ukai tena unaolewa na mwanaume naendelesha magari. Si unapenda kuolewa na mtu tajiri?
Ndio.
Nasema Mimi nitakupa kitu, achana naye mtoto, mwache tuna maisha yake, sawa sawa.
Ndio napenda. Sawa.
Yule nahangaika hangaika, mwisho wake napotea, anapata mwanamke mwingine nampoteza tu. Sawa. Sawa, unaweza ukaenda tu mama yangu. Usiroge bwana watoto wa watu bwana.
Haya.
Mama mdogo wangu, ila we mzito. Nimekukikisa jana nakwambia ni kama nakikisa si liguruwe si lijitu gani. Punguza kula.
Dada. Hebu kwanza nipe pole. Kilicho nikuta jana pale mtoto si. Mimi nimekaa pale na kunywa zangu maji nipunguke upepo kidogo. Nije ndani kulala. Hamadi limetokea jitu mbele yangu nakwambia liko sijui msukule, sijui mzima, hata sile dadangu kilichoendelea. Yaani ninachokumbuka mimi kwamba nilishika kikombe cha maji nikakiangusha.
Kwa hiyo leo hatupiki, si ndio? Haya basi, mimi sasa nataka niende hapo kwa shoga yangu. Na anajisikia homa. Na wewe ukienda kwa marafiki zako, uwahi kurudi. Zamu yako ya kupika leo. Maana ukienda huko kurudi zako usiku. Ha! Wewe vipi wewe? Eh? Imekuwaje nataka kunikimbiza, kunitia pressure mwenzio, nataka kunipasua moyo saa hizi, uniue mimi mtu mzima. Imekuwaje kwanza? Eh? Wewe Mkundaba? Nini? Mbona unaingia kwa kasi namna hii?
Mama nyumba, naomba unisikilize. Mle ndani.
Jamani, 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 jamani. Tutaumizana jamani, vipi? Hebu sogeeni mkaeni vizuri kwanza. Vipi? Ha?
Mama nyumba mzima.
Ah. Hebu kaeni kwanza tuelewane kwanza. Mzimu huo uko wapi mzimu? Mzimu uko wapi?
Nyumbani. Mama nyumba nyumbani.
Mama nyumba.
Sasa mzimu uko nyumbani, mnakuja hapa mbio, mnataka kuumiza. Na nini mimi?
Mle ndani kuna msukule. Na leo hii nimekutana na msukule mle ndani. Mimi ninachokuomba tu, mimi naomba unipe kodi yangu mimi niondoke.
Jamani, hebu nieleweni kwanza. Maana mmekuja hapa mbio, mnanitia moyo, mnanitaka kunipandisha presha, huyu majini, huyu msukule. Sikilizeni jamani. Mimi msukule simjui. Na sijui mzimu simjui. Nyumbani si kuna mzimu. Mimi nimezaliwa pale, nimekulia pale, nimeolewa pale. Sijawahi kumuona msukule, sijawahi kuona mzimu. Sasa kama nyinyi mmemuona, sasa msijali. Mmeelewa? Subiri nikachukue kanga, twendeni huko huko.
Wewe unaenda na nani?
Ha?
Mama mwenye nyumba unatuacha hapa hapa. Nenda katoe misukule yako mle ndani, la sivyo turudishie kodi zetu.
Jamani,
Haturudi tena ndani kwako.
Alafu mbona kwa sio muelewa mama? Eh?
nakueleweni vizuri tu.
Sio wewe utuelewi, wewe unakuwa sio muelewa kwa sababu sisi tunakwambia ndani kuna misukule maana sio tuamini au?
Hii sio mara ya kwanza.
Haya kule nenda mwenyewe.
Ai, kumbe na kuumia umeshaumia. Jamani, mimi mtavunjika miguu jamani. Basi msijali. Nyie si mmesema mmeona mna msukule? Ti!
Abe.
Emletee simu yangu kwanza mwanangu. Ai, yashakuwa mashaka kabisa.
Mama nyumba fanya hivyo. Maana mimi jana usiku nimeuona na leo mkono ameuona, fanya hivyo.
Haya.
Twende.
Sawa tu. Unajua mama mzuri, unaona kuna usumbufu muda mwingine na kuna mtani wako na kwa sitaki. Sio unanielewa? Mtani wako na kwa sitaki kwa sababu sikiza nikwambie.
Jamani.
Wewe umenitoa huku huku kwa umenileta kwamba kuna msukule ndani, msukule hamna. Yaani timizo unanipisha. Yaani unanizungusha zungusha sielewi.
Wale wamekuja kunilalamikia kule nyumbani kwamba humu ndani kuna msukule na tumekuja tumeangalia hamna kitu. Sasa ndio maana nikakwambia twende nipeleke.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Kubaliane kabisa. Jinsi ulivyonizungusha, mimi nakupeleka kwa yule mtu. Na yule mtu sio mtu mzuri. Yaani yule ashindi chochote kitu, ashindi chochote kitu. Sasa mimi nakupeleka, akisema hamna msukule ndani, unanipea hela yangu.
Ndio nakupa hela yako, wewe twende nipeleke. Sasa kwa sababu wale wanalalamika wale wapangaji wangu.
Tena itakuwa sio 100,000 tena, utaongeza ile pesa kwa sababu umenizungusha sana.
Mimi nachotaka, subiri nikwambie, mimi nachotaka nimalize fitina ya humu ndani. Nijue kuna tatizo gani humu ndani kwangu mimi. Maana kila siku wanalalamika, kila siku wanalalamika. Wewe twende nipeleke, tunazidi kuchelewa. Bado unaongea, twende basi.
Twende.
Twende.
Vya mvua imemnyeshea, nimeloa kweli.
Habari zenu mjomba?
Nzuri mjomba.
Nzuri.
Salama.
Salama.
Salama kabisa.
Hii nini tena mbele?
Hii anapita tu.
Eh?
Anapita tu mjomba huyo.
Mjomba nani?
Sikuelewa mjomba, unasema nini?
Nasemaje?
Umeniuliza hii nini?
Ndio hii nini?
Na kwako hiyo.
Na kwangu mimi nisitumiage uchawi kama hivyo. Memkuta mwalimu nani mlipofika?
Mwalimu?
Memkuta nani?
Mwalimu alikuwa hajaongea chochote.
Hajaongea kitu. Basi kazi zake hizo za uchawi huyu. Si kazi ya nani? Poleni sana.
Asante.
Poleni sana mjomba.
Haina shida mjomba, tushapoa.
Najua mmekuja mna shida kubwa, tena sio shida ndogo.
Ndio.
Najua. Sawa. Sijataka kukuambia ushike kibuyu yangu leo. Kibuyu na nguvu imejazwa vitu. Tayari ujio wenu tumeshajua mmejia nini. Poleni sana.
Asante.
Nyumba mnaoishi nyumba yako kwako wewe.
Ndio.
Sasa hivi ukaa zamani kipindi cha marehemu baba yako.
Ndio.
Sasa hivi unakaa nyumba nyingine.
Ndio.
Mjomba, na kama naogopa mwambie aseme sio kweli, asiitikie tu kila kitu. Sawa sawa. Yeah. Nyumba hiyo ina midudu, sukule nasumbua wapangaji wako, hawalali.
Ndio.
Mara kwa mara wanagombana gombana mule, wanakuja wanakimbilia kwako, wanatoka huku wanaenda huku, kuna msukule mle ndani.
Ndio.
Jomba, umenielewa?
Nakuelewa mjomba, ujue mimi nilikuwa nakataa.
Ongea kwa nguvu.
Nasemaje? Mimi nilikuwa nakataa kwa sababu aliniambia kuna kitu ndani, mimi nikakataa. Ndio maana nikaamua kumleta hapa.
Misukule upo. Na sio mmoja alikuwa gao matatu.
Kwa
Mmoja alikuwa wa kike, mmoja wa kiume, mwingine wa kiume. Lakini msukule ni kati ya binadamu na marehemu, hayupo huku wala hayupo huku. Duniani yupo hayupo, au hajafika, yupo katikati, ndo msukule huyo kawekwa. Aongee.
Kwa hiyo mwanao ndio kuniambia kwamba msukule huku ndani utakuwemo kweli huko.
Nasemaje? Zungumza kwa nguvu.
Sema hivi.
Ule upo ndani kwangu, upo ipo mule ndani kwangu mimi.
Ilikuwa mitatu ndio, si ndo nazungumza, kwani mkunielewa nazungumza nini?
Aha, sawa, tushakuelewa.
Ilikuwa hiyo Mitatu, moja anakufa wa kwanza mwanamke, wa pili nakufa mwanaume, na baki huyo nahangaika.
Mitatu. Mmoja. Ah.
Nahangaika. Aliyeka marehemu babako mzazi, wadogo zako wewe mwenyewe.
Ah. Ndio maana wale wapangaji wenzangu walikuwa wapangaji wale walikuwa wanakuja kuniambia pale, mimi nikawa nakataa wapangaji wangu wale.
Bubu nataka kuja bubu. Amzuia anataka kuja bubu. Sasa sasa
Haya
Eh.
babako aliweka misukule hiyo, wadogo zako mama mwingine huyo alikufa pamoja kwa ajali, sio ajali, alitengeneza marehemu babako kwa ajili ya kipato cha riziki.
Eh. Ah.
Baada ya kufa baba yako, maana ule msiba kuna kitu hakukamilisha kwa ajili yao wale, ndio maana wakaanza kutoka kusumbua sumbua watu. Sasa
Sawa sawa.
Sasa mjomba.
unanielewa?
Nikuelewa sasa.
Wala waongopi wale wapangaji wako, kweli upo.
Eh. Sasa tunataka utusaidie.
Nasemaje?
Tunataka unisaidie mimi, nataka unisaidie wewe ndo ukamtoe huyo aliyobakia.
Namtoa vipi sasa mimi na mikono unaweza kumbeba msukule?
Ah, wewe ndo utajua.
Anasema kwa kuwa wewe una elimu kubwa ya mambo, unaweza kumsaidia kutoa ule msukule ndani.
Ah, inawezekana sawa sawa.
Mm.
Lakini kazi hii namwachia bubu na roho mbaya yule.
Mm. Mm.
Ataua kabisa, ataenda kutupa mwenyewe, atajua anafanyaje. Sawa sawa.
Sawa.
Nakuelewa?
Nitamwita bubu mzungumze naye basi, sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Mimi ngoja niende mjomba.
Sawa mjomba.
Sawa.
Mama.
Unamuelewa anavyoongea? Anasema hela. Sio hela.
Anasema lini?
Ah.
Kesho.
Leo leo. Leo leo twende. Leo ipo, mwambie hela ipo. Hela ipo. Hela ipo. Haya.
Afanyaje?
Wamependa?
Hali zenu?
Nzuri.
Nasemaje?
Nzuri, habari nzuri. Lakini mbaya.
Ilikuwa msukule.
Msukule?
Ilikuwa wengi, wengine wamekufa, kabaki huyu peke yake ndo nasumbua, wengine hawezi kuja. Umekufa kweli kweli sasa kwa uwezo wa Mungu.
Ah?
Ngoja muone alobakia huyu. Hajakufa, lakini hiyo dawa itamuua taratibu taratibu.
Ah.
Ndio maana mmeweza kumuona katokea hapo.
Sasa.
Kinachofuata mtieni kwenye kiroba.
Kwenye kiroba ndio.
Naenda kumtupa baharini, msiogope. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Umeelewa mwanaume?
Sawa.
Nasema kweli utafanya hiyo kazi?
Tafanya.
Nendeni mkamtupe, lakini hizi mshumaa msije mkatoa, ziacheni siku ya leo ziapo hapo.
Sasa.
Hamtosumbuliwa tena. Wengine walikuwepo, kuna mmoja alikuwepo, nimeona mwingine, lakini tayari wamekufa, muda wao ulifika. Ndio maana na kama mlikuwa mkisikia kelele humu ndani usiku, siku nyingine alikuwa akilia wenzie na kufa. Sawa sawa.
Imeisha.
Inaondoka.
Sawa Sawa sawa.
sawa sawa.
Muulize vizuri atarudi tena.
Amesema arudi tena, imeisha.
Nasemaje?
Anasema itarudi tena, unauliza nikasema imeisha, haitarudi tena.
Arudi tena.
Hawezi kuja kusumbua tena.
Tunaenda kumtupa.
Vya mvua imemnyeshea, nimeloa kweli.
Mariamu amekasirika nini? Wakati mimi nilikwambia mimba usitoe, mimi nitalea. Japokuwa maisha yangu magumu, kipato changu kidogo, lakini mimi nitalea hivi. Sasa unakasirika nini?
Hivi mkutaba una akili wewe? Una akili timamu kweli? Kwa hiyo ulitegemea unipe mimba alafu niendelee kukaa kwa dadangu, si ndio hivyo? Eh? Kama ulijua kuweka basi ujue kukaa na huyo mtu ambaye umempa kitu chako. Sasa wewe mwanaume aina gani? Huku na mimi, alafu tena unaletea tena mwanamke mwingine ndani ambaye ana mimba yako. Naomba mtoto wako umtoe mpeleke kwa mama yake. Mimi sio kukaa na mtu ndani.
Sasa Mariamu, mimi na mtu unampeleka hapa wakati mama yake amenikabidhi na mwenyewe unaona pale, eh?
Mimi hayanihusu, sio kazi yangu. Ile kazi yako ni kwambia mtoe mwanamke wako aende kwao. Mimi sio kukaa naye hapa ndani. Kuja kuumizana.
Lakini Mariamu haipaswi kuongea maneno kama hayo.
Unasemaje?
Mimi mwenyewe si nimekuzia kwa moyo mmoja kwamba mimba nitalea. Sasa
Kwa hiyo ukilizia wewe, mimi ndo nifanye nini? Mimi sijalizia kuishi na mwanamke wako ndani chumba kimoja tukaa kwa watatu. Wewe akili timamu.
Dada, sikiliza nikwambie, tutaishi wote humu ndani. Kila mtu ana mimba ya Mkundaba. Kwa hiyo wote tutaishi humu ndani. Umenielewa?
Wewe usiniingilie.
Hamna anayetoka hapa.
Wewe usiniingilie.
Wala hamna anayetoa mguu wake.
Tena nitakubagua. Tena nitakufumua, uniingilie vizuri. Mkundaba, ongea na mtu wako. Na kingine kama unataka kukaa humu ndani, atalala kule chini sio kwenye godoro.
Dada samahani, hamna mtu anaenda kulala chini wewe. Kila mtu atalala hapa kwenye godoro. Alichonacho wote tutatumia, umeelewa?
Alichonacho tutatumia. Kwanza wewe msalame njera nyuma, achana kwa mtu wako.
Mariamu nakujua.
Kuumiza huyu.
Mariamu mimi nakujua. Sitaki kufanya ninachotaka kufanya.
Mwambie. Wewe unakuwa na adabu.
Ubondia huko huko.
Eti ubondia huko huko.
Mariamu wewe
Nitamfumua ujue huyu.
Mariamu mimi nakujua ujue. Sitaki kufanya ninachotaka kufanya unajua.
Mwambie mwanamke wako ana heshima.
Kumbe mnajuana, eh?
Kwani Mariamu tatizo nini? Mimi si nikwambia mimba nitalea.
Tatizo nataka mwanamke atoke humu ndani.
Nimekwambia dada, humu ndani sitoki.
Jamani, mbona mnanifanya hivi lakini Mariamu?
Mimi anafaa huyu.
Mariamu wewe mkasubiri basi.
Mkundaba.
Unataka kufanya nini sasa?
Mtoe mwanamke wako.
Hivi unataka mpaka watu nje kuwasikia kwamba ndani kuna namna gani?
Nataka wajue kama mimi nina mimba yako na wewe una mimba yako pia, hiyo mimba hiyo na sasa ya kwako. Mwambie atoke. Mwambie atoke.
Wewe umejuaje kwamba mimba ya Mkundaba? Umejuaje kwamba sio ya kwake?
Wewe una akili timamu wewe?
Ninazo timamu.
Nyamaza naye sasa.
Nikinyamaza kwa sababu gani?
Oh, skirt kubwa.
Halo. Napenda kuwashukuru kwanza kwa wote ambao mlikuwa mnafuatilia tamthilia yetu ya Humu Ndani. Leo tumefikia tamati, episode ya 20, episode ya mwisho. Najua kuwa wengi wananifahamu ila baadhi yao wanajua kwa jina naitwa Mamu Official. Nilikuwa na
Bwana, mimi naitwa Mkundaba rafiki yangu. Kuanzia leo hii anza kufuatilia season inaitwa Mundani. Yaani leo ndio tunaimaliza season ya Mundani. Nikwambia kitu kimoja, hii season ni nzuri sana ndugu yangu. Yaani wewe ukiwa kama shabiki yangu au ukiwa kama shabiki huyu na huyu, na kiufupi nyinyi ni mashabiki zetu, tunawapenda sana. Enjoy sana. Ifuatilie season ya Mundani, ingia YouTube, andika Mtima Film. Utapata kazi nzuri nzuri nzuri. Usisahau. Subiri. Usisahau. Kazi mpya inaitwa.
Oya, kazi kubwa sana ambayo tumetoka kuifanya inaitwa Mundani. Mundani ni tamthilia ambayo nzuri sana. Kama hujawahi kuiangalia, ingia YouTube pale, search Mtima Film, alafu then itakuja pale. Ikishakuja Mtima Film, ingia kwenye page yetu pale. Tamthilia ya kwanza kabisa ambayo utaiona pale inaitwa Mundani. So kama wewe ni wa kwanza kufuatilia channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Alafu pia nawaambieni kuna bonge la jambo linakuja, tamthilia kubwa sana.